PIDECK TV.
Yes, mtazamaji wa PIDECK TV, ni siku nyingine ambayo tunakuletea uchambuzi mmoja kati ya vitu ambavyo vizuri. Tunafahamu mwaka 2024 ndio unaelekea mwishoni na kuna michezo miwili ambayo imechezwa. Simba wamecheza na Dar es Salaam Young Africans wamecheza, wote wameweza kuibuka na ushindi, wanamaliza mwaka 2024 wakiwa wamepata ushindi kwenye mechi za mwisho, lakini wanamaliza kwenye nafasi ya kwanza Simba, nafasi ya pili Young Africans. Sasa tuanze kwenye mchezo ambao ulitangulia. Simba ameweza kushinda kwa goli 1-0 dhidi ya Singida Black Stars, moja ya mechi nzuri sana ambayo tumeishuhudia. Kocha Fadlu amekuwa na kikosi chake, kuna maeneo ambayo tayari muhimili umeshaonekana. Kamara amedaka michezo 15 kati ya michezo 15, ndio mchezaji pekee ambaye amecheza dakika zote kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Mchezaji mwingine ambaye anafuatia kwa kucheza mechi nyingi anaweza akawa Che Fondoh Malone, mmoja wa wachezaji ambao wamecheza mechi nyingi pia, lakini Fabrice Luamba Ngoma kwenye eneo la kiungo, yeye ndo anaonekana muhimili ambao amecheza michezo mingi kuliko wenzake ambao anapata nao kwenye hilo eneo. Lakini wachezaji wengine Mohamed Hussein, Shomari Kapombe wanaonekana tayari wameshakuwa na lizi nzuri sana. Juu kwenye eneo la ushambuliaji kuna mabadiliko, leo anacheza Ateba, kesho anacheza Mukwala. Kumekuwa na hizo ingia toka ingia toka kwa wachezaji, kwa sababu hawa wachezaji wote wawili wanakupa kitu ambacho kinafanana fanana. Ndio maana kocha Fadlu anajaribu kubadilisha, leo anaanza huyu, kesho anakupa huyu, na bahati nzuri wote wakipewa nafasi wanafanya vizuri. Ateba na magoli 5, Mukwala na magoli 5. Kwa hiyo kama kocha anafurahia kuona ushindani kama huo. Jean Charles Ahoua amekuwa pia na mwendelezo mzuri. Sasa tukienda kwenye mchezo wenyewe, kitu ambacho nilikuwa nakiona kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Singida Black Stars. Singida alikuwa nyumbani, labda kulikuwa na pressure kubwa sana kutoka nje kwamba ilikuwa namwambia lazima tugongane, lazima tucheze kwa nguvu, tucheze kwa pressure kubwa ili tuweze kupata matokeo mazuri, kitu ambacho kilisababisha makosa mengi sana kipindi cha kwanza. Walikuwa wanakosa utulivu, kila wanafaulu ambao wanaenda wanamfuata mwamuzi, wanamfuata mwamuzi. Ingewezekana tu angeonyeshwa kadi za njano mbili au tatu, hata kadi nyekundu ingewezekana, kwa sababu kuna shida moja ya waamuzi wa Tanzania. Faulo inapotokea waamuzi wao pia wanakuwa sehemu ya tukio lenyewe, na ndio maana wanashindwa kuadhibu. Kama wewe unakuwa mtu wa kutafsiri kanuni, unabidi wa kutafsiri sheria na kanuni. Wewe kaa zako pembeni, acha wamalizane, ukimaliza unaenda kutoa kile ambacho umekiona. Sasa wewe unakuwa hakimu wa kesi na wewe mwenyewe unakuwa sehemu tena ya kesi. Ndio maana changamoto kubwa. Kwenye ule mchezo Mashoma Lawi alipaswa aonyeshe hata kadi nyekundu, kwa sababu kuna wachezaji ambao walikuwa wanamfuata wanamsukuma, wanamfuata na msukuma, na hiyo sasa ilikuwa inaonyesha kwamba mwamuzi ameshindwa kucontrol mchezo. Kwenye referee huwa wanafundishwa, naamini dakika 15 za mwanzo referee anapaswa kujitambulisha kwa wachezaji, yeye ni refa wa namna gani? Ni refa ambaye atakuwa anatoa kadi za njano au ni refa mpole au ni refa wa namna gani, ili kuweza kucontrol mchezo wenyewe. Ndio maana kushindwa kucontrol mchezo ilipelekea, kwa mfano, kuna faulu ambayo, kuna cross ambayo ilipigwa na Maruf Tchakei. Abdulrazak Hamza ndo alihead kichwa kaenda nje, ilipaswa kuwa kona, lakini yeye mwamuzi hakuona vizuri. Mshika assistant referee alikuwa alishindwa kutafsiri kile ambacho kilitokea, na Maruf Tchakei alienda kumfuata, baadaye mwamuzi akaenda kuonyesha kadi ya njano, lakini yule Maarufu alikuwa sehemu sahihi kwenda sahihi kumwambia mwamuzi kwamba hiki sio sahihi, lakini kutokana na tabia ambayo imeshatokea nyuma akaenda kuadhibiwa. Kwa hiyo Simba alinufaika na baadhi ya mazambi ambayo alikuwa anacheza kipindi cha kwanza. Goli ambalo limefungwa of course ni goli zuri kwa sababu Metacha Mnata timing yake alikosea, na sio tu Metacha Mnata peke yake, hata mabeki wa Singida warefu kwa kimo, lakini hawakumkaba. Hakuna hata mtu mmoja ambaye alimkaba Fabrice Luamba Ngoma. Kwenye kona tunasema mrefu mkabe mrefu, mfupi mkabe mfupi, kwa sababu mpira juu unapokuja ni ngumu sana kwa mtu mfupi kwenda kuruka zidi. Tunafahamu Fabrice Luamba Ngoma kwa kimo yeye ndio mchezaji mrefu kwenye kikosi cha Simba. Nilitegemea angeweza kuwa marked na mtu kama Anthony Trabi, yeye ndo anaonekana pia beki mwingine ambaye ni mrefu, au Kennedy Juma, lakini ukiangalia alisimama Abdulrazak Hamza mbele, nyuma yake yupo Fabrice Luamba Ngoma. Metacha anaenda kuruka, anaishia kwa Abdulrazak Hamza, hajafika kwa Fabrice Luamba Ngoma. Ngoma anapiga kichwa naingia goli, goli zuri, akaanza kulaumu. Baadaye sasa kipindi cha pili, baada ya kipindi cha kwanza kufanya makosa mengi, kipindi cha pili unaona timu sasa imeanza kurejea, wakaanza kutengeneza nafasi kadhaa. Na kipindi cha kwanza kuna nafasi moja ambayo ilikuwa hatari sana ambayo alipata Elvis Rupia. Kwangu mimi pale unamsifia zaidi Che Fondoh Malone. Kama angeona Elvis Rupia tayari kaisha niacha, mimi nikate tamaa, lile lingekuwa goli. Lakini ameweza kuhakikisha mpaka mwisho. Elvis Rupia anapunguza wa kwanza, anajaribu kupiga Che Fondoh Malone anaweka block, wachezaji wawili wa Simba wanarudi, wanaenda mbele, yeye anaurudia mpira, lakini kwenye yale ambayo tayari ameshakosa utulivu, anapiga nje. Kuna save kadhaa ambazo alifanya pia kama yes.
Iliyofanya Simba endelee kubaki mchezoni. Simba mimi kwangu ni timu ambayo ina namba nyingi nzuri msimu huu, lakini bado timu ambayo inajijenga, bado hawashindi kiushawishi sana. Kwa mfano ukiangalia msimu huu wao ndo wamefunga magoli 31. 31 magoli ambayo wamefunga msimu huu, lakini wameruhusu magoli 5 mpaka mzunguko wa kwanza. Wanazidiwa na Yanga pekee yake ambayo imefunga magoli 32. Lakini Yanga imeruhusu magoli 6. Kwa hiyo goal difference wanalingana hizi timu zote mbili. Kuna kitu ambacho kinakosekana kwenye mechi ngumu. Simba wanashindwa, kuna muda wanapoteza utawala wa mpira. Kuna muda unaona sasa wapinzani nao wananyanyuka. Na hii inasababishwa na nini? Nikiangalia kwenye kikosi, Elie Mpanzu kwangu mimi naona kama kuna kitu kipi ambacho anakuja kukiongeza kwenye timu, kwa sababu ni mchezaji ambaye akiwa na mpira mguuni ni mzuri sana, ana uwezo wa kukimbia, ana uwezo wa kupiga pasi, anafanya vitu vingi sana sahihi. Kwa hiyo kwenye huo muendelezo naamini Simba by time akianza kuzoeana na wenzake anaweza akafanya vizuri. Kwenye hizi mechi tatu ambazo nimeona, namuona mchezaji mzuri, ila sasa kinachofuata inabidi aanze kuhusika na yeye kwenye magoli, kwa sababu mchezaji mzuri aishi tu kwa kutengeneza nafasi, aishi tu kwa kudribble vizuri kama alivyofanya Kibu Denis, anapaswa pia na yeye aweze kufunga magoli. Kibu Denis alikuwa ana dribble vizuri mpira na sukuma vizuri wapinzani. Kwa hiyo tumeshuhudia moja ya mechi nzuri sana, na Simba kwa staili hii anaweza akaimarisha vitu vichache tu, anaweza akawa bingwa, kwa sababu unajua bingwa, hii ni ligi ya kuchukua kwa alama nyingi. Hii ligi hauchukui kwa possession peke yake, wala ligi hauchukui kwa magoli peke yake. Ligi inachukua kwa timu ambayo yenye alama nyingi. Kwa hiyo wakiweza kuboresha kidogo, wana uwezo wa kufanya. Katika alama ambazo walikuwa wanaania raundi ya kwanza alama 45, wao wamepoteza alama 5. Unasema yes, unawapigia makofi, unaendelea mbele. Kwa hiyo naamini kuna mechi nyingine ambazo zitafuata Simba wanaweza kufanya vizuri sana. Nakushukuru sana kwa kuendelea kutazama PIDECK TV. Endelea baki hapo hapo, kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea.
PIDECK